Jambo la kwanza, huyu mzee wangu ni sasa hivi mi simuelewi kwa sababu kwa mfahamu mzee wangu mara nyingi amekuwa ni mtu wa yaani kusema wale mashabiki au wanachama kwamba wapenzi ambao huamini kitu kuhusu Yanga. Lakini miaka hii kadhaa mpaka leo hii mimi nimeshangaa majuzi nimeona taarifa mtandaoni kwamba bwana Yanga imeshtakiwa na wazee wa Yanga na wazee wameshinda na inatakiwa viongozi wa Yanga akiwemo engineer waachie ngazi. Sasa mimi baada ya kufuatilia usiku wa juzi naona picha inasambaa sana mtandaoni. Nikitazama picha naona picha ya mzee wangu. Sasa huyu si mzee wangu, huyu si faza, inakuwaje? Umeelewa? Mimi moja kwa moja nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani hayupo, ikabidi nimpigie simu. Hii inakuwaje? Akaambia wewe tulia. Wewe kwa Yanga hivyo hivyo mwingine tuachie sisi. Kiukweli ni swala mimi mpaka sasa hivi nikwambie tu mwandishi wa habari linanihuzunisha na nasikitika sana kutokana na mwenendo wa mzee wangu. Yaani kwa kifupi simuelewi.
Humuelewi kivipi?
Simuelewi kwa sababu ikumbuke kwamba hawa wazee walikuwa ndo tegemezi la timu. Hawa wazee ndo wanaipambania Yanga. Hawa wazee inabidi inapotokea fujo yote sisi vijana watutulize. Lakini leo hii mamia ya watu wametaharuki, maelfu ya watu wametaharuki na kutokuwa na amani, hususan kutokana na taarifa iliyotoka kwamba viongozi wa Yanga ikiwemo engineer atoke. Unajua mimi hapo naponiona ni shabiki na mwanachama wa Yanga na hasa hasa nimetokea kuipenda Yanga kwa sababu ya huyo mzee wangu. Lakini kiukweli unaambiwa mpaka sasa hivi yani hata mimi mwenyewe sina amani kutokana na hizi sintofahamu zinazoendelea. Na nikifuatilia nikiulizwa kwamba pia mzee wangu katika hiyo sekeseke nini yumo hivi, ndugu mwandishi, hapo inakuwaje? Kwa kitu ambacho nachokiona mimi kwamba huyo mzee mwisho wa siku atanifahamini kwa silazi zake, kwa sababu hata mimi sipo tayari kuungana na yeye kwa sababu mimi kiukweli naipenda Yanga na sasa hivi uniambie kuhusu Yanga naipambania Yanga, mimi atokee engineer sasa hivi ameenda kokote kwa ajili ya Yanga mimi naenda. Lakini leo hii huyu mzee kwa kifupi naona kama anaidhalilisha hii familia yetu.
Wapo ambao wanasema kuna uwezekano ya kwamba mzee Magoma nyuma yake kuna watu ambao ndio wanamsukuma kupata confidence hiyo ya yeye kufanya yote hayo. Hii vipi?
Unajua ndugu mwandishi, unaambiwa lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kiukweli unajua kama wiki mbili nyuma mimi unajua naona watu anafuata nao mzee kama siwaelewelewi. Wengine wamevaa jezi za Simba na kuna kiongozi mmoja namfahamu kabisa, sio viongozi wa ngazi ya juu. Huyu ni kiongozi wa tawi moja lipo Mabibo pale la Simba.
La Simba.
Umeelewa? Lakini nikawa tu kama unavyojua kwamba mpira sio wadui. Leo hii imeibukia hapa ndio kitu ambacho mimi kinanipa mashaka. Na naamini moja kwa moja huyu mzee wangu ikawa moja kwa moja kwamba automatically kwamba ni Simba.
Kwa hiyo una mashaka inaweza kawa yuko Simba au amehamishiwa Simba.
Yaani huyu unaambiwa fedha. Fedha sio kitu kizuri. Alafu na kitu kingine tamaa. Huyu mzee wangu kaingiwa na tamaa ya pesa. Kwa kifupi wamemnunua. Yaani bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, tunakupa kiasi hichi au tunakupa mafao haya. Kwa hiyo mzee akiangalia kibunda na shida tulizonazo hapa nyumbani, kaona moja kwa moja kwamba wewe nitumie hii fursa. Sasa hii fursa anaitumia vibaya kwa sababu leo hii hebu angalia kama jana ameshindwa kulala nyumbani. Hana amani mzee wangu. Ameshindwa kulala nyumbani kutokana na vitisho.
Kwa nini ashindwe kula nyumbani?
Vitisho kama unafanii waandishi habari mnaelewa kinachoendelea na anapokea vitisho vingi, sometimes anapigiwa simu. Umeelewa? Mwisho jana anakuja kuniambia mwanangu angalia message asubuhi. Umeelewa? Sasa mimi nikakaa naye mzee wangu, mimi nikiwa naye natamani mshauri jambo, lakini na upande wa pili naogopa si yeye akaona kama nipo tofauti na yeye, kwa sababu analazimisha mimi upande wake ni msapoti. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakifanya namrusha rusha. Kwa hiyo akaona udogo vipi? Akaondoka. Kuondoka nipiga simu leo usirudi nyumbani. Na kiukweli hajarudi nyumbani, yala nyumbani. Hana amani mzee wangu. Hii yote anaitaka yeye. Umeelewa? Na hii yote atasababisha hata mvunjiko wa familia. Umeelewa? Ndugu mwandishi.
Mzee wako lakini alikuwa shabiki wa Simba na alikuwa ndani ndani ya wazee wa Simba tokea zamani. Unasemaje ya sasa hivi ya kwamba kahamia wa Yanga, alikuwa wa Yanga kumradhi. Unasemaje sasa hivi ya kwamba kahamia Simba?
Na kati miaka yote hiyo ulikuwa unashuhudia ni mwananchi damu,
Ndio maana ndugu mwandishi nakwambia swala la pesa. Na narudia tena kukusisitiza kwamba huyu mzee wangu ameingiwa na tamaa ya kipesa. Unajua tamaa ya kipesa? Mimi kama ataona interview, kama atanitolea radhi, kama vipi, lakini mimi siwezi kuungana na yeye. Nipo radhi, hata kama atanitolea radhi, sio hata niongelea vibaya, lakini kiukweli mimi nakwambia ukweli kwamba Faza kaingiwa na tamaa ya kipesa, kanunuliwa na viongozi wa Simba. Umeelewa? Na hii pesa imetumika ukweli, kwa sababu mimi mara nyingi nakuwa na mshauri kama mdingi wangu, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mzee wangu usifanye hiki, usifanye hiki. Umeelewa? Na tunaendelea kuhusu mambo ya Yanga vizuri, tunaongea vizuri. Na amekuwa mtu wa kuonyesha jitihada za kuipambania Yanga, lakini baadhi ya mambo yakimwendea kombo ndo kama hivi. Mimi nakupa siri moja kwa moja, mimi nakwambia huyu utakuwa amechukua pesa na kitu ambacho kinamtesa.
na anataka funguo za klabu, achiwe funguo za ofisi za Yanga.
Yani umesikia ndugu mwandishi? Yani kivyo, yani unajua nini? Mimi mzee wangu nipo tayari anitolea tarazi, lakini yani kama yani namuomba sana Engineer Hersi, namuomba sana.
Kwani mzee wako na Yanga bora nini?
Nisikilize kwanza.
Mzee wako na Yanga bora nini?
Tulia kwanza basi niendeleze. Yani mbele ya Yanga na mbele ya hii umma, mimi namuomba Engineer Hersi kama kiongozi wetu awe na subira, awe na imani, na wasimkabidhi huyu mzee funguo wala mtu yoyote. Na mimi nakwambia kama nikisikia kwamba bwana viongozi wa Yanga kweli wamesusa au wameshindwa namna, yani wameshindwa kwa vyovyote, mimi nipo tayari hata mimi mwenyewe mzee nimweke hata makofi. Nakwambia ndugu mwandishi, hii nipo serious, nitamweka hata makofi. Mzazi ni mzazi, lakini kwa hili mimi nitaangalia namna nyingine ya kufanya.
Mzee ameshinda, lakini mahakama imeamuru uongozi wa Yanga utoke, uongozi batili. Mzee ameshinda. Huoni kama mzee labda anataka kuona Yanga inaongozwa katika katiba, aona Yanga inakosewa katika uongozi na ndio maana anataka mabadiliko yafanyike.
Nikwambie ndugu mwandishi, katiba ya Yanga ilifanya maboresho au mabadiliko, imepelekwa kila sehemu ya ngazi za mipira kimichezo, imepelekwa Baraza la Michezo, TFF na sehemu zote zinazohusika kuhusu masuala ya kiserikali katika nchi hii, yani ya kitaifa, imepelekwa na wametoa baraka. Baraka vipi? Saini imepita. Kwa hiyo katiba ipo kihalali, na ndo maana ikaja mpaka tukamchagua sisi wanachama Engineer Hersi, tena kwa kishindo kashinda engineer kuwa rais wa klabu kwa asilimia 99.9. Hii pointi iliyobaki unajua nani? Ya mzee wangu peke yake, Magoma.
Magoma kwa hajamchagua engineer.
Peke yake. Peke yake. Mimi sikufichi, peke yake. Na ndio maana nakwambia hata akiona hii interview kama vile atakapoamua yeye, sawa, lakini peke yake.
Mzee yuko sawa, lakini ukimwangalia
Peke yake. Na ndio maana mimi ndugu mwandishi naona kama kama wiki mbili hizi mpaka jana hayupo sawa. Mpaka leo hii sijaona naye tangia asubuhi. Yanipa pia mashaka, yuko wapi mzee wangu? Yuko wapi mzee wangu? Hii pia inanipa mashaka na pressure. Na mimi jana nimwambia father, acha, acha, acha. Achoniambia, kaniambia wewe umezaliwa, mimi umenikuta, mimi nimekuzaa mwenyewe, sometimes mpaka nataka kunitukana na usigombane. Haya, mimi nikaondoka zangu. Jana ndugu mwandishi, nimepita Kariakoo, mimi nataka nipigwe mawe na baadhi ya watu, mtoto mzee Magoma, mtoto mzee Magoma.
mtoto mzee Magoma anashirikiana mzee,
Umeelewa? Ashirikiana nao ndo. Bwana, kwa rafiki yangu mmoja dereva bodaboda pale Msimbazi pale. Pale pale karibia na kituo cha mwendokasi. Aisee, kanipakiza kwenye pikipiki, kaniwaisha Buguruni. Chap.
lakini uko upokee kichapo kisa mzee wako.
Nitaka nipigike kisa mzee wangu.
Neno moja la mwisho ambalo unaweza kuambia wana Yanga ni lipi kwa hili lote ambalo linaendelea?
Kwa hiyo neno ambalo nataka nikawaambia wana Yanga ikiwemo wanachama na mashabiki ni kwamba hili swala lipo sintofahamu, na sana sana wa sometimes linaendeshwa kimihemko. Watu wengine hawana uelewa, hauna vipi, na mzee wangu pia mwenyewe amekuwa mtu wa kubadilika badilika, mara swala si ni washtaki nani, mara sema mimi naweza nikamtoa engineer hata nikiamua leo. Kwa hiyo ni wasi wana Yanga na mashabiki wote Tuwe na subira, tuwe na imani. Hili swala litaisha tu kama ilivyoisha mengine huko nyuma, litaisha na litapita na kutakuwa shwari.
Mengine.
Na niwaombe wale ambao wanajua kwamba Engineer Hersi mpaka sasa hivi sio rais, katenguliwa. Engineer ni rais wa club na yupo katika majukumu yake mpaka hapa sasa hivi tunapozungumza. Kwa hiyo watulishe pressure, wawe na amani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.